Ufuturishaji watu kualikwa, kila atimizaye ndiye aliyealikwa hapo, huu haufai. Kama tuna haja ya kufuturisha pamoja wapo, sio mmoja, pamoja wapo ni kama hapa tuna vijana nasikia hata kula yao hawaijui. Anataka kufuturisha aje hapa afuturishe, na sio hapa na wenzetu wana madrasa kama sisi. Kuna watu wana shida, wana haja, wapelekeeni vyakula wakale. Futurishe watu ambao hawana haja. Sasa haya mimi nasema kwa kichwa tu, utakuja sikia watu wasema maneno, lakini dalili zake na kila kitu vipo, lakini wakati ni mdogo. Lakini hili kwa ni mada nataka kuzungumzia. Acheni kufuturisha watu waliokuwa hawana haja. Kama mna haja kufuturisha, futurisheni watu waliokuwa wana haja. Mmoja wapo ni kama sehemu hizi mlimuona na wanafunzi. Alafu pili, swala ya subhi, adhana hizi, wale waadhini wanaoswali na adhana za swala za subhi, adhana ya kwanza imekwenda sasa, watu washindana kurauka. Sasa imekuwa mpaka wengine saa 9:30 mtu adhana ya kwanza. Sivyo hivi jamani, itafikia sasa mtakuja kuwa mpaka itafika saa 7 watu waadhini tena. Sasa watu walianza tangu saa 10 na saa 11 kasoro, wakarudi saa 10:30, wamerudi saa 10, wamerudi saa 10 kasorobo, sasa wako kwenye saa 9 sasa adhana ya kwanza. Na hizi swala hazina saa, saa hizi ni tabi tunasema tunafuata. Hatusemi swala dhuhuri saa 7 wala kwa alasiri ni saa 10 wala magharibi kwa saa 12, yategemeana na mahali nchi gani na mahali gani. Haya mambo yanajulikana vitabuni, na ndio maana Mtume hakutaja saa. Ni kupenduka jua, ni kuchwa jua, ni kuchomoza jua, ni kutoka kwa subhi. Hivi ndio inavyotaja katika vitabu. Sasa swala ya subhi, adhana ya kwanza na ya pili tunavyosoma ni kwamba mwadhini wa kwanza mpaka wa pili ilikuwa ni kiasi cha sijui kwa sala. Sasa maana tunasema ni kiasi yule akiteremka apata mwingine, akiteremka huyu wa kwanza apata mwingine, dakika dakika tu, sekunde sekunde tu. Sasa mtu kaanza adhana ya kwanza saa 9:30. Haya, sasa hiyo swala alfajiri moja swala saa ngapi? Adhana ya pili sasa ijaadhiniwa saa 11. Sasa zote hizo watu walikuwa wafanya kazi gani? Itakuwa bure, mmeamsha watu bila sababu. Hii dini mtaifanya bana mpaka inakuwa nzito, watu hawaijui, watu wapamia pamia mambo tu basi. Haiadhiniwi adhana ya kwanza mpaka ile swala ya karibia kabisa kuingia alfajiri. Alfajiri ukiadhini adhana ya kwanza tu tayari bado kidogo tu, yani tayari ni alfajiri, na hiyo ni alfajiri sadiq, ile alfajiri ya kweli kabisa. Tusifanye fanyie tu inshallah, tusifanye dini ikawa nzito, waamsha watu saa 9:30. Watu wengine bado wangena usingizi kwa kuchoka kweli, na kwamba ni usiku, kwa amsha, afanye nini sasa? Na hawezi kuswali saa 9:30. Sasa akae tu. Sasa haya machache tulikuwa tunatoa tabia. Fariji na shekhe hapa ataomba dua hiyo inshallah, kila mwenye haja yake itakuwa ni makdhia, kila mwenye matatizo yake Mungu ataondoa, na inshallah atupe tawfiki sote inshallah. Alam nashrah sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Napenda kurejea kwamba wale waliokuja kwamba dua tuombee mujini, tuombee mujini, nikawaambia mpaka hapo kikaoni ndio dua hii kwa watu wote. Basi akasema yeye hakuombewa. Kila mmoja akunurushenia tu inshallah, basi tutakuwa ni makuria.
حاجاتنا واقض حوائج المسلمين. اللهم اقض حوائجنا واقض حوائج المسلمين. اللهم سهل أمورنا وسهل أمور المسلمين. اللهم نور قلوبنا نور قلوب المسلمين. اللهم أهلك أعداءنا أهلك أعداء المسلمين. اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. اللهم سهل لنا لما نريد.
ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.